Basi huyu mwamba yeye ni mwamba mmoja tajiri kinoma, lakini huyu mwamba basi anahisi kabisa mke wake anamchiti, na huyu mwamba jina lake anaitwa Hanks. Basi huyu mwamba akaamua kumleta huyu mdogo wake, na huyu mdogo wake jina lake anaitwa Jerry. Basi Jerry yeye amekuja hapa ndani kama vile mfanyakazi, lakini Jerry pia kumbe amekuja kuchunguza kama mke wa kaka huwaga anachepuka. Basi mke wake na Hanks pia ni udada mmoja anaitwa Catherine. Huyu dada basi naye pia anahisi kabisa huyu mume wake Hanks huwaga anamchiti. Basi Catherine naye pia akaamua kumleta mdogo wake mmoja wa kike. Huyu mdogo wake anaitwa Benita, ili Benita aje kumchunguza shemeji Hanks. Kumbe na shemeji Hanks naye pia amemleta mdogo wake Jerry aje kumchunguza shemeji yake. Basi kweli kati ya Benita pamoja na Jerry wanakuja kujikuta wanafanya tukio moja la ajabu kinoma kwenye hii ndoa. Oya, ilikuwa sio poa. Tazama huu mchezo mzima. My nickname mimi naitwa Roboti, na little name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingo wa TV. Basi usisahau ku like video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, najua itakuwa ni unyama sana. Na dondosha comment yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Toboa siri moja ya ex wako. Simliachana, wewe niambie siri moja ya ex wako, alikuwa ni mtu wa aina gani? Simliachana au unamuogopa? Wewe dondosha comment yako, toboa siri ya ex wako. Simlishaachana familia au unamuogopa? Wewe dondosha comment yako, toboa siri ya ex wako. Mi binafsi bwana, ex wangu alikuwa ni familia tu, yani wana walikuwa wanajipigia tu, wana walikuwa wanaruka naye tu. Yani kiufupi ex wangu alikuwa ni Azam TV, ilikuwa ni burudani kwa wote yani. Kwa hiyo ilikuwa ni unyama tu, ilikuwa familia msee. Dondosha komenti yako, toboa siri ya ex wako leo hapo chini kwenye comment, na komenti yako nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo wa kitajiri kinoma, unaambiwa. Basi hapa ndani anaishi huyu tajiri mmoja akiwa na mkewe. Huyu tajiri jina lake anaitwa Hanks. Basi huyu mshikaji unaambiwa ana pesa mpaka anatamani kujiteka, lakini hapa ndani anaishi na mkewe, na huyu mkewe anaitwa Catherine. Basi hawa wawili hapa ndani hamna maelewano kabisa, yani hawa wawili basi hapa ndani wanagombana kinoma. Basi huyu mshikaji Hanks yeye akawa anamuuliza mkewe, mbona pesa nyingi kinoma kwenye akaunti imehamishwa? Lakini huyu mke wake Catherine basi anakuwa mkali kinoma, anasema yeye hajahamisha hiyo pesa. Da, basi mshikaji Hanks yeye akawa anawaza kinoma. Basi huyu mke wake Catherine baadaye akawa anapata chakula, lakini huyu mke wake basi amwamini kabisa mmewe, yani hawapati chakula pamoja. Basi kweli masaa yakaendelea kusonga mbele, na huyu mshikaji tajiri Hanks basi akawa anakuja huku jikoni. Yani hapa ndani kila mtu ana mpishi wake. Huyu dada Catherine ana mpishi wake kwa sababu hamuamini kabisa mmewe, na huyu mmewe basi ana mpishi wake huyu mshikaji wa kiume kwa sababu hamuamini kabisa mkewe. Yani hawa wawili hapa ndani kwenye ndoa basi hawaaminiani kabisa, unaambiwa. Basi huyu mshikaji Hanks akawa analetewa hiki chakula ambacho kapikiwa na huyu houseboy wake hapa ndani. Basi siku ambayo inafuata bibi Catherine yeye anakuja zake huku kazini, na huku kazini ana rafiki yake mmoja wa karibu kinoma. Huyu dada anaitwa Rosie. Basi bibi Catherine akawa anamwambia kila kitu Rosie kwamba mimi nahisi mume wangu Hanks pale ndani, mimi najua atakuwa ananichiti, manake sasa hivi amekuwa hana time na mimi kabisa, na analalamika eti mimi nimehamisha pesa kwenye akaunti yake, yani mimi simuelewi kabisa. Basi huyu dada Catherine akawa anasema ngoja nikirejea nyumbani, yani pale ndani sasa hivi mimi sina amani kabisa. Sasa hivi nitampigia mdogo wangu Benita, mdogo wangu Benita aje kuishi na mimi pale ndani ili awe anamchunguza mume wangu Hanks. Basi kweli masaa yakasonga mbele. Baadaye bibi Catherine tayari amesharejea nyumbani. Basi akawa anakamata simu anampigia huyu mdogo wake mmoja. Huyu mdogo wake jina lake anaitwa Benita. Basi akawa anamwambia Benita, mimi naomba uje kuishi na mimi hapa ndani ili uje kunichunguzia mume wangu Hanks, manake sielewi kabisa, nahisi huyu mume wangu Hanks itakuwa ananichiti. Basi kweli huyu dada Benita kipindi anazungumza na huyu dada Catherine akasema atakuja hapa mjengoni. Basi Catherine pamoja na Hanks mmeo hapa ndani, yani ni mikausho mikali, hakuna ambaye anacheka na yoyote. Basi siku ambayo inafuata kweli huyu dada Benita amekuja hapa ndani kumtembelea dada, na huyu tajiri Hanks basi alikuwa anaenda kazini, ndio akamwona mdogo wake na mkewe huyu dada Benita anaingia hapa mjengoni. Basi huyu tajiri Hanks mshikaji naye pia akaona hapana, mke wangu Catherine amemleta mdogo wake hapa Anataka kufanyaje? Ngoja basi. Na huyu mshikaji Hanks naye pia akawa anakamata simu anampigia mdogo wake. Basi huyu mdogo wake jina lake anaitwa Jerry. Basi Jerry akawa anapigiwa simu kwamba njoo hapa ndani, mimi nahisi kabisa mke wangu pamoja na mdogo wake kuna mchezo anataka kunifanyia hapa ndani. Kwa hiyo mdogo wangu, mimi najua unaelewana kinoma na Benita, basi njoo hapa ndani ili uje uchunguze, ujue kati ya mke wangu pamoja na Benita wanapanga kunifanyia nini. Basi huyu bwana mdogo Jerry akaona poa isiwe tabu, kesho nitakuja hapa mjengoni. Basi hapa mjengoni kwa hudada Benita, Benita yeye akawa anapangwa na dada kwamba unajua mdogo wangu Benita, sasa hivi simuelewi kabisa huyu shemeji yako Hanks, nahisi kabisa huyu itakuwa ananichiti, manake sasa hivi hapa ndani kati yangu mimi na yeye hatuna maelewano kabisa sisi wawili. Hasa mdogo wangu Benita, utakuwa unanichunguzia mme wangu Hanks, tuone huwa anachati na akina nani. Basi kweli huyu dada Benita akakubali, na huyu dada Benita basi ndio itakuwa anasimamia wapishi hapa ndani. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye basi huyu bwana mdogo Jerry naye pia anakuja kuwasili hapa ndani kwa kaka, na kaka basi anakuja kumpanga mdogo wake kwamba hakikisha unaniambia kila kitu ambacho Benita pamoja na dada yake Catherine wanafanya, manake mimi siwaelewi kabisa. Basi kweli bwana mdogo akawa anakaribishwa hapa ndani. Basi huko upande wa pili kwa Benita, Benita yeye hawaamini kabisa hawa wafanyakazi hapa ndani. Basi ile wakipika chakula kabla hawajampelekea Catherine, huyu bibi Benita anasema onja kwanza, manake bibi Benita anahisi kabisa labda Hanks anaweza kama amesema hawa wafanyakazi wamtilie sumu mkewe Catherine. Basi kweli huyu mpishi akawa anaonja hiki chakula, lakini baada ya kuonja basi akaona chakula kiko poa tu. Basi Benita akiwa hapa jikoni anashangaa mara ghafla Jerry huyo hapa. Basi Benita ile akawa anashangaa tu, manake Benita anamfahamu Jerry vizuri, kaka yake na Jerry amemuoa dada yake na Benita. Kwa hiyo hawa wawili ni kama ndugu, hawa wawili afu wamekuwa ni zaidi ya marafiki. Basi wakawa wanapiga stori hapa jikoni, na baadaye basi wakapanga watoke pamoja ili wakatembee tembee. Basi kweli kati ya Benita pamoja na Jerry basi wako huko mtani wanatembea tu, hawa wawili ni marafiki kinoma unaambiwa. Oya, basi hawa wawili wakiwa huko kitaa, hawa wawili wana vibe tu mzee baba. Basi Benita akana msimulia Jerry kile ambacho kimemleta hapa ndani, na Jerry naye pia akana msimulia Benita kwamba kakangu, unajua kabisa hamuamini dadako, kakangu anahisi kabisa dadako itakuwa anamchiti. Na basi Benita naye anakuja kumwambia Jerry, unajua Jerry, dadangu naye hamuamini kabisa kakako, anahisi kabisa kakako itakuwa anamchiti. Basi hawa wawili wanakuja kusimulia na kumbe kazi zao zinaendana. Basi baadaye wakawa wanarejea nyumbani. Ile wanakuja kurejea nyumbani, basi udada Catherine yeye amekaa pa sebreni anashangaa anamuona Jerry. Jerry ni mdogo wake na mmewe, alafu Jerry yupo karibu kinoma na udada Benita. Basi akawa anaulizwa ametoka wapi, wenyewe akawa amesema tumetoka tu kutembea tembea, tulikupigia simu kukuaga tulivyokuwa tunatoka, basi lakini kwa bahati mbaya hatukukupata kwenye simu. Basi udada Catherine yeye akawa na mashaka kinoma, yani huyu mdogo wangu nimemwita hapa ndani aje kunichunguzia mme wangu, lakini yeye katengeneza ukaribu mkubwa kinoma na mdogo wake na mme wangu. Basi bibi Catherine akawa anakuja huku ndani anazungumza na mdogo wake Benita, unajua Benita, mimi sikuelewi, yani Benita nimekuita hapa ndani uje kunichunguzia mme wangu, lakini wewe umeshatengeneza ukaribu mkubwa kinoma na mdogo wake na mme wangu huyu bwana mdogo Jerry, unafikiri nini kitaendelea? Basi udada Catherine anakasirika kinoma. Basi huku upande wa pili kwa mdogo wake Jerry, kaka alikuwa anamwaga Jerry kwamba anatoka, na basi kaka atarejea baadaye. Basi akawa anampa majukumu bwana mdogo kwamba hakikisha unamchunguza ushemeji yako. Na huku upande wa pili kwa bibi Benita, basi bibi Benita yeye anawasimamia kinoma wapishi hapa ndani, anahisi kabisa inaweza kawa ametumwa na Hanks ili wamtilie sumu Catherine kwenye chakula. Basi Benita anawasimamia kinoma wafanyakazi hapa jikoni, anasema waonje hiki chakula kabla hawajampelekea dada yake Benita. Basi huyu mpishi wa kiume hii leo akasema hapana, hii leo mimi siwezi kuendelea kufanya hii kazi, manake hii kazi ni hatari. Kila tukipika chakula hapa ndani uamini unahisi kama tumetia sumu. Basi huyu mfanyakazi wa kiume akawa anaga kwamba unajua bibi Benita, samani mimi siwezi kuendelea na hii kazi. Basi bibi Benita atafanyaje? Na hii ndio kazi ambayo kapewa na dada, lazima ahakikishe chakula ambacho wafanyakazi wanakipika lazima wakionje kwanza kabla dada yake Catherine ajala. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele, mdogo wake na Catherine huyu dada Benita basi akaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na mdogo wake na Hanks huyu mshikaji Jerry. Basi wakiwa hapa sebreni hawa wawili wanaendelea kwa pamoja. Mara ghafla basi Catherine anakuja kurudi, anashangaa Benita pamoja na Jerry wapo karibu kinoma. Basi Catherine akawa anashangaa kinoma, unaambiwa hivi mdogo wangu Benita ananichunguzia kweli mume wangu Hanks, mbona akatengeneza ukaribu mkubwa hivi na huyu mdogo wake na mume wangu Jerry? Hawa wawili mimi na mashaka nao. Basi dada anapandisha chumbani, mara ghafla akatumiwa message na rafiki yake, kuna picha akatumiwa inamuonesha mume wake Hanks. Basi mume wake Hanks kuna moja kati ya picha alikuwa na bibie. Da, basi udada Catherine aliumia kinoma, Anasema yani nilisema huyu mume wangu Hanks itakuwa tu ananichiti. Ona picha hizi hapa zimeshavuja. Basi bibi Catherine alikuwa mkali kinoma hapa ndani. Anasema yani huyu leo akirudi, huyu leo atajua ajui, we ngoja, yani huyu leo huyu kayakanyaga. Basi dada Catherine akiwa huku chumbani, dada kakasirika, alafu anapiga mikelele ya dunia nzima unaambiwa. Basi huyu bwana mdogo Jerry yeye alikuwa hapa sebuleni anamsubiri kaka. Basi ile kaka anarudi tu, huyu bwana mdogo basi akawa anamchana kaka kwamba unajua kaka leo una msara. Basi dogo kwanza akampeleka kakake chumbani, basi akawa anampanga kaka, kuna moja kati ya dada amemtumia shemeji picha, inaonekana we kaka ulikuwa na moja kati ya dada unamchiti Catherine. Basi mshikaji akawa anashangaa tu, mbona mimi nimetoka kazini na mbona mimi sijafanya hilo tukio? Basi dogo ndio anakuja kumwambia kaka kwamba kaka, unajua leo una msala, yani kaka leo umeakanyaga baba. Basi bwana mdogo Jerry yeye akawa anampanga kaka asikutane na bibie Catherine manake watagombana. Basi kweli, na baadaye bwana mdogo akawa anakuja kuzungumza na Benita kwamba sijawakutanisha kati ya Hanks pamoja na Catherine, manake najua wangegombana kinoma, kwa ndio maana sijawakutanisha, si nimefanya wazo zuri. Basi udada Benita yeye akawa anaogopa tu, lakini baadaye udada Catherine basi akafunga safari, anakuja kwa udada rafiki yake Rosie. Basi akawa anamuelekeza kwamba unajua Rosie, nimeona moja kati ya picha ambayo umenitumia, kweli mume wangu ananichiti. Kumbe udada Rosie ndio kamtumia picha Catherine na akamwambia Catherine, Catherine, ona jinsi ambavyo mume wako mshikaji Hanks anavyokuchiti. Basi bibie Catherine sasa hivi ana hasira kinoma bibie. Bibie anasema sasa hivi nikirejea nyumbani naenda kuhamisha pesa zote kwenye akaunti, alafu na baada ya kuhamisha pesa nadai taraka kwa mume wangu, mimi na yeye tunaachana, we muache, ngoja Hanks mimi anijui. Basi kweli masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi udada Rosie leo amekuja hapa nyumbani kwa mshikaji Hanks, basi akamkuta huyu bwana mdogo Jerry pamoja na bibi Benita wako hapa mjengoni. Lakini udada Rosie ukimtazama, udada Rosie basi anamtazama kinoma Hanks. Udada Rosie basi kama kuna kitu hivi anakijua kinaendelea kuhusiana na mshikaji Hanks. Basi bibi Rosie kumbe ametumwa hapa mjengoni na bibi Catherine aje akamate nguo zote za Catherine, manake Catherine sasa hivi hawezi kurudi tena hapa nyumbani. Catherine basi anahitaji kuhamisha pesa zote kwenye akaunti ya Hanks, afu na baadaye Catherine harudi kabisa hapa nyumbani. Basi kweli huyu dada Rosie akawa anakamata hizi nguo za Catherine na anaondoka hapa mjengoni. Basi huyu mshikaji Hanks yeye akawa anashindwa kuelewa kabisa haya mabegi Rosie sijui anayapeleka wapi. Basi Hanks yeye akawa anazungumza na mdogo wake Jerry. Basi siku ambayo inafuata mshikaji Hanks anaenda kazini, lakini mara ghafla akiwa kwenye gari anashangaa na kuja kutumiwa meseji kutokea benki, pesa zake zote kwenye akaunti basi mshikaji zimehamishwa. Basi mshikaji akawa anashangaa kinoma, ile anapata hasira, anakuja kurejea nyumbani, anamkuta mdogo wake Jerry. Jerry, mimi nataka nijue shemeji yako amerejea hapa nyumbani, manake shemeji yako kahamisha pesa zote kwenye akaunti yangu, alafu shemeji yako pia amedai ya kwamba eti anataka tupeane taraka. Basi da, hata udada Benita naye pia alikuwa anashangaa kinoma, na huyu bwana mdogo Jerry naye anashangaa tu. Basi da, na kaka Hanks huwezi kuamini kachanganyikiwa kinoma, hata amini yani hiki ambacho mke wake Catherine amemfanyia. Basi kweli masaa yakaendelea kusonga mbele, huyu dada Rosie basi anakuja huku upande wa pili kwa bibi Catherine. Basi bibi Catherine akawa anapigiwa simu na mdogo wake Benita. Benita anamuuliza dada, dada umehamisha pesa zote kwenye akaunti ya mmeo, halafu dada umeshamgia taraka mme wako Hanks, alafu umeondoka hapa mjengoni. Basi Benita kana mshauri dadake kwamba unajua dada, hebu rejea kwa mme wako, lakini huyu dada Catherine yeye akawa anagoma kabisa yani. Basi huko upande wa pili kwa mshikaji Hanks, Hanks naye akawa anampigia simu kinoma bibi Catherine, anaomba arejee hapa ndani, lakini huyu mshikaji Hanks huwezi kuamini ampati kabisa bibi Catherine kwenye simu. Da, basi ya mshikaji yeye alikuwa anampenda kinoma mkewe, mshikaji hata ajui afanyaje yani. Basi huyu mshikaji Hanks baadaye akawa anakamata gari anaondoka hapa mjengoni, lakini huyu mdogo wake Jerry basi naye pia akawa anakamata gari anataka amchunguze kaka anaenda wapi. Basi kweli bwana mdogo akawa anamfuatilia kaka, anakuja kuona kumbe kaka anakuja kwa huyu dada Rosie, na huyu dada Rosie ana urafiki mkubwa kinoma na mke wake na Hanks. Basi huyu bwana mdogo Jerry yeye akawa anashangaa tu, ha, nini kinaendelea tena? Basi huyu bwana mdogo Jerry yeye akapiga picha, na baadaye bwana mdogo Jerry basi anakuja huko kwa shemeji yake Catherine, anakuja kumuonesha kwamba huyu rafiki yako Rosie nilikuta ndio anakumbatiana na mmeo. Lakini huyu dada Catherine basi anashindwa kabisa kumwamini huyu bwana mdogo Jerry, kwa sababu anahisi huyu bwana mdogo Jerry ni muongo, na anahisi huyu bwana mdogo Jerry itakuwa anamtetea kakake. Na huyu dada Catherine pia anamwamini kinoma rafiki yake Rosie, kwa hiyo anajua Rosie hawezi kumbeba mume wake na Catherine. Basi huyu bwana mdogo Jerry yeye akawa anaambiwa aondoke tu. Da, basi bwana mdogo ile kinyonge kinoma akawa anaondoka. Basi bwana mdogo Jerry yeye akawa anakuja kuzungumza na Benita kwamba nimemwona kakangu anaenda kwa rafiki yake Mkubwa kinoma na mkewe yule dada Rosie, na akawa wanakumbatiana. Basi Benita pamoja na Jerry wakawa wanazungumza, wanahisi kabisa yule dada Rosie inaweza kaa ndio shida haya matatizo yote. Basi kweli baadaye mara ghafla huyu mshikaji Hanks anakuja kurejea hapa ndani. Basi huyu bwana mdogo Jerry akawa anakuja kuzungumza na kaka huku ndani. Basi bwana mdogo akawa anamuuliza kaka kwamba kaka, nimekuona upo karibu kinoma na Rosie, na Rosie ni rafiki yako na mkeo, nimeona umeenda pale nyumbani kwake alafu mkaa mnakumbatiana, ina maana kaka unamchiti mkeo na rafiki yake. Basi kaka akawa anagoma kabisa na anasema hakuna kitu kama hicho, na anasema kaka hajawahi kufanya kabisa upumbavu kama huo. Basi lakini dogo amesema ameona na picha amepiga, lakini kaka anagoma kabisa, huwezi kuamini. Basi bwana mdogo Jerry akawa anakuja kuzungumza na Benita kwamba nimeenda kumuuliza kaka, lakini kaka amegoma kabisa kwamba hana ukaribu na Rosie na hawana mahusiano. Lakini huyu bwana mdogo Jerry anasema we tulia, ngoja tutajua tu. Na basi huku bibi Catherine yeye anaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na udada Rosie, akiamini Rosie ni rafiki yake wa karibu. Kumbe huyu dada Rosie huwa anakuja huko kwenye gari kwa mshikaji Hanks. Huyu dada Rosie unaambiwa anambembeleza kinoma huyu mshikaji Hanks. Huyu dada Rosie basi anakuja kumwambia Hanks turejeane kama tulivyokuwa zamani. Kumbe Hanks pamoja na Rosie hawa wawili zamani walikuwa kwenye mahusiano. Basi bibi Rosie anambembeleza kinoma Hanks warejeane kwa sababu tayari Hanks wameshaachana na Catherine. Lakini huyu mshikaji basi akawa anagoma, anamwambia Rosie, mimi na wewe tulishaachana kitambo, mimi na wewe basi hatuwezi kuwa pamoja tena. Basi udada Rosie rafiki yake mkubwa kinoma na Catherine, huyu dada kumbe anamtaka mme wa Catherine. Basi huyu bwana mdogo Jerry yeye ameshagundua huu mchezo mzima. Basi leo bwana mdogo Jerry anakuja kukamata begi, anakuja kwa udada Catherine. Basi huyu bwana mdogo Jerry anakuja kumwambia udada Catherine, nimegundua Catherine wewe ni dada yetu mmoja mzuri kinoma, wewe ndio unafaa kuwa shemeji yetu. Basi mimi nataka nihamie hapa ndani, manake kuna kitu nimegundua. Dada Catherine, we dada Catherine hauna vipengele, umenyoka kinoma, lakini mimi kuna kitu nimegundua, nataka nihamie hapa ndani niwe naishi na wewe. Basi kuna kitu nataka kuambia. Lakini udada Catherine huwezi kuamini, anagoma, anamwambia Jerry, we ni mtu mzuri, lakini Jerry mimi nimeolewa na kakako na tayari sasa hivi tumeshaachana, kwa hiyo Jerry kamwe yani mimi siwezi kurejea kwa kakako. Basi bwana mdogo akaa anambembeleza kinoma Catherine arejee kwa kaka, lakini Catherine anagoma. Basi bwana mdogo anakasirika kinoma, anakuja kwa bibi Rosie, anakuja kumchana kwamba unajua Rosie, Rosie wewe unazingua, Rosie ndio unasababisha yote haya. Yani kakangu Hanks huwezi kuamini kamwacha mke wake Catherine ambaye anampenda kwa sababu yako Rosie. Basi huyu bwana mdogo Jerry anawasha kinoma kwa bibi Rosie, unaambiwa. Oya, huyu bwana mdogo Jerry basi anamwambia Rosie, embu kaa mbali na kaka yangu Hanks. Basi baadaye bwana mdogo anakuja kurejea hapa nyumbani kwa kakake Hanks. Basi huyu bwana mdogo Jerry amekasirika kinoma, unaambiwa. Basi huko upande wa pili kwa Catherine, Catherine yeye anaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na Rosie, akiamini Rosie ni rafiki yake wa karibu kinoma. Kumbe Rosie ndio adui yake ambaye anamwibia mmewe. Basi hawa wawili wakawa wanapiga stori tu, na bibi Catherine basi akawa anamsimulia Rosie kwamba unajua Rosie, mimi sasa hivi nataka nirejee kwa mme wangu. Lakini huyu dada Rosie basi akawa anamwambia rafiki yake Catherine, hebu usimrejee bwana, usimrejee ule mshikaji Hanks, ule mshikaji hata haeleweki. Lakini Catherine basi akasema acha nirejee manake nimemisi mme wangu. Basi kweli siku ambayo inafuata kweli Catherine anakuja kurejea hapa nyumbani kwa Hanks. Basi bibi Catherine yeye akawa anazama hapa chumbani kwa mmewe, na huyu bwana mdogo Jerry, basi bwana mdogo Jerry ndio amepambana kinoma kuhakikisha kwamba Catherine basi wanarejeana na Hanks. Basi kweli bibi Catherine yeye akawa zake chumbani, lakini mara ghafla huyu mshikaji Hanks basi akapigiwa simu na Rosie. Rosie anambembeleza kinoma huyu mshikaji Hanks. Rosie anamwambia Hanks, hebu njoo hapa nyumbani kwangu nikwambie kitu. Mimi nataka nikwambie kitu ambacho Catherine amepanga kukufanyia baada ya kurejea hapo ndani. Wewe unajua amekurejea na kupenda, kumbe mwenzie amepanga kukufanya tukio. Basi kweli mshikaji Hanks akafunga safari mpaka kwa bibi Rosie. Kumbe Rosie yeye anamtamani kinoma mume wa rafiki yake, na hizi zote ni mbinu ili kuhakikisha Rosie anampata umshikaji Hanks. Basi Rosie akawa anambembeleza kinoma umshikaji Hanks, anakuja kumwambia Hanks, embu mwache Catherine, umesikia? We mwache tu Catherine afu kuwa na mimi, mimi naomba unioe mimi, unajua manake Hanks mimi nakupenda kinoma. Lakini huyu mshikaji anagoma, anasema mimi tayari nimeshaoa, mimi siwezi kufanya huo ujinga tena. Basi bibi Rosie yeye anambembeleza kinoma umshikaji Hanks, unaambiwa. Basi huku upande wa pili kwa Benita pamoja na Jerry wenyewe wanafurahia kinoma baada ya kumwona udada Catherine amesharejea nyumbani. Wenyewe furaha yao ilikuwa ni kumwona Catherine pamoja na Hanks wanaishi hapa nyumbani maisha ya furaha kinoma. Sasa lakini cha ajabu, huyu dada Catherine amekaa hapa nyumbani muda mrefu kinoma, anashangaa mume wake Hanks hajarudi. Basi huyu bwana mdogo Jerry akawa anakamata simu anampigia kinoma Hanks arudi, lakini kumbe Hanks yupo kwa Rosie. Basi bibi Catherine anashindwa kuelewa mbona mpaka sasa hivi usiku huyu mshikaji mume wangu Hanks hajarudi. Kumbe Rafiki yake Rosie ndiye ambaye anambebea mme wake Hanks, unaambiwa. Basi huwezi kuamini, usiku kucha udada Catherine amelala hapa ndani peke yake, mme wake Hanks hajarudi. Basi bwana mdogo Jerry unaambiwa alikuwa anapiga simu kinoma, anamtafuta kaka, kaka arejee nyumbani kwa shemeji, lakini huwezi kuamini kaka hajarudi. Da, basi mpaka siku ya pili huwezi kuamini kaka hajarudi. Basi bwana mdogo Jerry alihangaika kinoma, anaenda mpaka kituo cha polisi, lakini polisi wanasema dogo aende kuripoti baada ya masaa 48 kama kaka yake hajaonekana nyumbani. Basi dogo anahangaika kinoma kumtafuta kaka yake Hanks. Kumbe kaka ametekwa huko upande wa pili na udada Rosie. Udada Rosie yanampenda kinoma Hanks, mume wa rafiki yake, na ndio maana Rosie kaamua kumteka kabisa Hanks, kamfunga hapa ndani. Basi na udada Rosie anakuja kumwambia Hanks, yani Hanks, usipokubali kunioa mimi Rosie, nakwambia Hanks, yani nitakuua hapa ndani mpaka hautoamini, utaendelea kuteseka hapa ndani mpaka hautoamini. Basi huku upande wa pili kwa Jerry pamoja na Benita, hawa wawili wanahangaika kinoma kumtafuta Hanks, lakini hawamuoni. Basi kwa bahati nzuri wakaona hii gari imepaki mitaa hii, na hii mitaa ambayo gari imepaki ni jirani na kwa ule bibie Rosie. Basi Jerry pamoja na Benita ndio wakaanza kupata mashaka kinoma. Basi ikabidi wafunge safari mpaka hapa ndani kwa Rosie, wanamtafuta kinoma huyu mshikaji Hanks, lakini udada Rosie anagoma, anakataa kata kata kwamba kama mmeona gari huko nje haimaanishi kwamba kaka yenu Hanks yuko hapa ndani, kaka yenu Hanks hapa ndani hayupo. Kumbe hudada Rosie ni muongo. Basi huwezi kuamini hudada Rosie anakataa kata kata kwamba ule mshikaji Hanks hapa ndani hayupo. Na basi hudada Benita akaa anamtumia message dadake Catherine kwamba njoo kwa rafiki yako Rosie huko, tumehisi kuna kitu. Basi kweli baadaye dada Catherine anakuja hapa ndani. Basi bwana mdogo Jerry anasema tunahisi kabisa hapa ndani patakuwa pana mume wako Hanks, manake tumeona gari yake iko kule nje. Basi kweli bibi Catherine pamoja na Benita na huyu bwana mdogo Jerry basi wanapambana kinoma, wanafosi hapa ndani, wanakuja kuingia huku chumbani. Na baada ya kuingia huku chumbani basi wanakuja kumwona kweli mshikaji Hanks. Hanks katekwa hapa ndani. Kumbe huyu dada Rosie alikuwa anampenda kinoma Hanks mpaka akaamua kumteka mume wa rafiki yake. Basi unaambiwa bibi Catherine aliumia kinoma jinsi ambavyo alikuwa anamwamini rafiki yake Rosie, kumbe Rosie ndiye ambaye alikuwa anambebea mmewe. Basi bibi Catherine ile akawa anaondoka tu. Basi ikawa ni siku kadhaa baadaye, na udada Benita basi akaja kuomba msamaha wa dada wa kazi kwamba tulikuwa tunahisi nyinyi wafanyakazi hapa ndani mnahusika kuvunja mahusiano, kumbe nyinyi hata hamuhusiki. Basi bibi Benita akaa anamwomba msamaha kinoma hawapishi. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele. Basi hii leo jioni kati ya ubibie Catherine pamoja na mdogo wake Benita na ubwana mdogo Jerry wakawa wanapata chakula cha jioni. Basi baadaye kama surprise anakuja huyu mshikaji Hanks. Hanks anakuja kumwambia anampenda kinoma huyu mke wake Catherine na hawa wawili basi waendelee kuwa pamoja. Basi kweli kati ya Catherine pamoja na Hanks wakarejea na kuwa pamoja, na hawa wawili wakawa wanafurahia kinoma. Sasa hivi penzi lao limerejea. Basi Hanks pamoja na Catherine ile wakawa wanatoka sebreni wamekumbatiana, alafu wanafurahia kinoma. Basi bwana mdogo Jerry pamoja na udada Benita wakawa wanaona Catherine pamoja na Hanks wamerejeana. Basi na hawa madogo wakafurahia kinoma, wameweza kurejesha ndoa, sasa hivi inaendelea vizuri. Basi hapa ndani ikawa ni full vibe tu, watu wanafurahia msee, na mara ghafla maandishi yakapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Ni unyama mwingi ama sio unyama mwingi? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Toboa siri moja ya ex wako. Simliachana, wewe niambie siri moja ya ex wako, alikuwa ni mtu wa aina gani? Simliachana au unamuogopa? Wewe dondosha komenti yako, toboa siri ya ex wako. Simlishaachana familia au unamuogopa? Wewe dondosha komenti yako, toboa siri ya ex wako. Mi binafsi bwana, ex wangu alikuwa ni familia tu, yani wana walikuwa wanajipigia tu, wana walikuwa wanaruka naye tu. Yani kiufupi ex wangu alikuwa ni Azam TV, ilikuwa ni burudani kwa wote yani. Kwa hiyo ilikuwa ni unyama tu, ilikuwa familia msee. Dondosha komenti yako, toboa siri ya ex wako leo hapo chini kwenye comment, na komenti yako nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingo TV. Basi usisahau kulike video na usisahau kusubscribe channel ili kila siku kazi mpya zinavyotoka basi utakuwa wa kwanza kuzitazama, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama video mpya kila siku. Na bye bye guys, tukutane siku ya kesho kwenye next recap. I'm out here guys.